Leo nataka niingie kwenye kipengele kinachosema sababu 7 za ongezeko la neema. Leo nataka tuangalie ongezeko la neema. Sababu 7 zinazoongeza neema ndani yako. Kipengele cha leo kinahusiana na ongezeko la neema. Bwana Yesu asifiwe. Kipengele cha leo kinahusiana na ongezeko la neema. Sababu 7 zinazosababisha neema iongezeke ndani yako. Sababu ya kwanza, unyenyekevu. Sababu ya pili, uhai wa kiroho. Sababu ya tatu, ondoleo la shina la uchungu. Sababu ya nne, ongezeko la ufahamu wa kiroho. Sababu ya tano, shukurani. Sababu ya sita ni ongezeko la imani. Sababu ya saba ni utoaji. Kuna umuhimu sana wa kuzielewa sababu hizi. Kwenye kipengele hiki cha ongezeko la neema, tunataka kuangalia sababu ile ile moja inavyosababisha neema iongezeke ndani yako ama ipungue. Kuna watu wamepungukiwa neema bila kujua na hawajui namna ya kuipata tena. Kuna watu wengine neema imeongezeka wakafikiri tu imetokea, kumbe ziko sababu zilizosababisha iongezeke. Mstari wetu utuongoze. Matendo ya Mitume 6 ule mstari wa 8. Matendo 6 ule mstari wa 8 anasema, na Stefano akijaa neema na uwezo alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Huu ndio mstari unaotuonyesha kuwa neema inaweza ikaongezeka. Naomba niusome tena. Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 8. Na Stefano akijaa neema na uwezo. Na Stefano akijaa neema na uwezo. Kwa hiyo ishara na miujiza iliyoambatana na Stefano ilitokana na ongezeko la neema ndani yake. Nguvu zilizokuwa zikiketi kwa Stefano ziliketi kwa sababu ya ongezeko la neema ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba sasa moja kwa moja tuanze na sababu ya tatu. Sababu ya tatu inasemaje? Sababu ya tatu, ondoleo la uchungu, ondoleo la shina la uchungu. Nifungulie Ebrania sura ya 12 mstari wa 15. Ebrania 12 mstari ule wa 15 anasema, mkiangalia sana mtu asipungukie neema, mtu isimpungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba shina la uchungu linapokuweko linazalisha uchungu. Ule uchungu unapoongezeka ndani unasababisha neema isiongezeke, ipungue. Na uchungu ukiongezeka zaidi, ile neema inaondoka. Kwa nini anaanza na hilo? Anamaanisha hivi. Nini maana ya shina ya uchungu? Shina la uchungu ni lugha iliyotumika yenye picha ya shina lenye mzizi, lakini uchungu kibiblia ni roho kamili inayoketi kwa mtu ili kusababisha Awe na magunia ya makwazo kifuani. Anapotaka kutoa gunia moja inashindikana, kwa kifua kinajaa. Kifua kinapojaa kwa sababu ya makwazo, kinachozaliwa unazaliwa uchungu. Uchungu ni matokeo ya kutokusamehe. Uchungu ni matokeo ya maumivu ya nafsi. Uchungu ni kulemewa, kwamba umejitahidi kusamehe kila mara, unayemsamehe haonekani kubadilika. Kwa badala ya kufutika mabaya yake moyoni mwako, yanaanza kubaki kama kumbukumbu, yanaanza kushambulia moyo. Na wakati mwingine uchungu unapoongezeka, roho ya uchungu inapoongezeka, inamsababisha mtu awe dhaifu. Ndio maana akianza kuyasimulia yale mabaya hastahimili, inalazimika alie. Yaani hivi, kuna watu wanakuumiza, wanakuumiza, unafika wakati moyoni mwako moyo unalemewa. Ukianza kusimulia yale maumivu haustahimili kuanza kuielezea mwanzo mpaka mwisho. Inabidi unaanza kidogo, unaanza kulia. Kwa unalia kwa sababu moyo wako umelemewa. Umejaribu yule mtu kumvumilia, hajabadilika. Anapokukwaza hili, ukimsamehe anakuja na design nyingine ya kwazo. Unapoona umekwazwa, unapojaribu kusamehe inashindikana. Maana yake unapoona msamaha umefeli kwako, ujue maumivu yanayozaliwa ndani yanaanza kutengeneza shina la uchungu. Lile shina la uchungu likiibuka, linazaliwa ndani yako, linasababisha kuishambulia neema ya Mungu ili isiongezeke, ianze kupungua, hata iondoke kabisa. Mwandishi anasema hivi, ile neema ikitoka, uchungu kaongezeka, huwa tu haumuathiri mtu aliyeathiriwa na makwazo, huwa anaathiri na watu wengine wa pembeni. Anasema wasije wengine wakati wa uchungu na unajisi kwa sababu ya huyu mtu mwenye shina la uchungu. Hujaelewa vizuri. Anasema hivi, shina la uchungu, roho ya uchungu huwa inaambukizwa. Inaambukizwaje? Mtu anapokueleza mambo aliyoumizwa, ni vigumu sana kuwa na moyo wa kustahimili kubaki tu kumtia moyo na kuachana naye. Inaweza kuingia ile roho bila kujua wewe. Kwa sababu gani? Anayekuelezea unasikitika naye tu, hauyapangui ayaache, isipokuwa unaungana naye kama msiba mlie wote. Kuna maana mbili. Kuna mtu kukueleza machungu yake akiwa na maana usikitike tu na wewe namna alivyoumizwa, alafu mwache aendelee na msiba wake. Kuna mtu kukueleza machungu yake ili akupe nafasi ya kuyapangua katika moyo wake, ili atue mzigo abaki salama. Tunaelewana vizuri? Sasa hizo lugha mbili lazima uzicheki sana unapoongea na mtu mwenye uchungu. Ndio maana kwa Waebrania anasema hivi, angalieni sana mtu asije akasababisha kwa sababu ya shina la uchungu, kwa sababu ya roho ya uchungu iliyo ndani yake, ikawa sababu ya wengine kuambukiza na kuwa najisi. Neno najisi ni baya. Kwa nini ameliingiza pale? Ameliingiza pale kwa sababu uchungu ni roho. Unavyoendelea kusikiliza maumivu ya mama yako alivyoumizwa na baba yako, unaweza ukashangaa umeambukizwa kwa kuketishwa darasani. Unaanza kuambiwa hivi, hata wewe ulivyo ni kwa sababu ya mimi mama yako. Nilipokuzaa tu wewe, baba yako alisema hivi, katika orodha yangu nilitaka mtoto wa kiume, huyu uliyeniletea sio wa kwangu. Nilimuuliza baba yako unasemaje? Akasema chinja, beba ujauzito wa mtoto wa kiume. Hebu niambie hicho kitu. Anapomaliza tu kuelezea, ile roho inaingia ndani yako, unaanza na kulia pale pale na kuanza kutubu kwa ajili ya baba. Una uhakika gani unachoelezwa? Je, kama wamegombana, mama anatafuta company, Je, kama wamegombana, mama anatafuta company ya watoto wa kubaki naye? Una uhakika gani na hayo mambo? Kuna watu wengine huwa wanaelezwa tu, baada ya kuelezwa analia, anagagaa chini, anatoa machozi, anaanza na kuomba. Una uhakika gani? Je, kama umeuziwa mbuzi kwenye gunia? Ndio maana watu wanaambukizwa roho za uchungu bila kujua. Unashiriki msiba usio wa kwako, unaendelea nao, na mwishowe roho ya uchungu inakuja kwako. Unakuwa mtu wa kulialia kama shangazi yako alivyokulea anavyolialia. Unakuwa mtu wa kulialia kama mjomba wako anavyolialia, kwa sababu alikulea, alikuambukizia uchungu. Alikuambukizaje? Zile hadithi za maumivu, epukana nazo sana. Hujanielewa? Kuna mazungumzo ya kifamilia ambayo yanatunza uchungu kutoka kizazi kwenda kizazi. Mara zote yanapozungumzwa, ndani yake kuna kitu kipo kinachoendelea. Unapoyaingiza tu moyoni mwako na kuyaamini, yanapanda roho ya uchungu ndani. Tunaelewana watumishi wa Baba? Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize vizuri sana unielewe. Unapomwona mtu amekwazwa akashindwa kusamehe, muda wake wote anapoelezea ni kulia tu. Kwa nini analia tu kila kitu? Analia kwa sababu ya shina la uchungu. Na kwa nini analia? Analia kwa sababu mahala palipo na shina la uchungu neema haipo. Hujanielewa? Mahala palipo na shina la uchungu neema ya Mungu haipo. Ndio maana mahala ambapo shina la uchungu linakuwa, linastawi, neema inafifia, inatoweka. Nisome kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 23. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 23 anasema, kwa maana na kuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu. Anayezungumza huyu, anayezungumziwa alikuwa ni yule mchawi Filipo, ambaye siku zake zote aliendelea kutisha katika Samaria kwamba yeye ni mtu mkubwa mwenye uchawi na ni mchawi mkubwa. Watu wote walimwogopa. Alipokutana na Injili akaokoka, aliwatazama wakina Petro wanavyofanya miujiza, akatamani naye apate neema hiyo ya huduma haraka haraka na afanye miujiza haraka haraka. Akataka hivi, alivyokuwa akifanya miujiza kwenye ulimwengu wa kichawi, alivyookoka, basi muda ule ule apokee naye muujiza wa kufanya maajabu baada ya kuokoka, ili kwamba utukufu wa kipepo unapoondoka abebeshe utukufu wa kimungu saa ile ile, kitu ambacho formula ya kimbingu haikubali. Mtu akitoka kwenye mazingira ya uganga wa kienyeji, akatoka kwenye mazingira ya Freemason, akatoka kwenye mazingira ya kishirikina, anapookoka si rahisi sana kalama ya kufanana na vile alivyokuwa anatumika ije. Kwa nini? Kunaswa kwake ni rahisi sana. Unaweza ukamuona wakati mwingine ni kama vile anaombea, anafanya vitu, kumbe ndani yake bado kuna kitu cha miungu kinaendelea, kwa sababu bado ni mchanga. Shetani kuigiza mazingira yale yale ya uganga, akatumikia huku kwa Bwana, mkafikiri ni Bwana, kumbe ni pepo. Sasa ni rahisi sana, kwa sababu bado yuko kwenye kipindi cha uchanga wa kiroho. Alipoona huyu Filipo amezuiliwa, kilichofanyika ndani yake, adui aliibua kile kilichokuwa kimebakia, kwamba umenikana ukaokoka, umenikana ukaacha, ila mimi bado kuna kitu nimebakiza ndani yako. Kitu gani hicho? Shina la uchungu. Kitu gani hicho? Roho ya uchungu iliibuka ghafla, akakasirika. Alipokasirika mpaka akamwambia hivi, kama mnaninyima hiyo karama, ninaomba basi niwape fedha mniuzie, maana naona upweke. Nilikuwa natisha nafanya maajabu kule nilipokuwa kwa shetani, nimekuja kwa Yesu sioni maajabu yakifanyika. Basi kama bwana ninyi mnafanya, naomba basi kama sina sifa niwape hela. Petro akamtazama, ilibidi amkemee na uchanga wake, akamwambia hivi, hapana, sio wewe Filipo, na kuona u katika kifungo cha uovu, uko katika uchungu kama nyongo, ni uchungu wa kipepo. Ndo akashtuka, Aliposhtuka alisemaje? Aliwaambiaje? Niombeeni. Hebu soma pale chini. Aliwaambia niombeeni. Yeye alisurrender, niombeeni. 23 24. Anasemaje? 23. Kwa maana nakuona u katika kifungu, narudia. Kwa maana nakuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu. Simoni akajibu akasema, niombeeni ninyi kwa Bwana, yasinifikirie mambo haya mliyoyasema hata moja. Wakati anajibu hakujua aliyekuwa anazungumza, aliona roho ya uchungu ndani yake. Yeye anafikiri kwamba itamfikia baadaye, kumbe tayari hicho kitu kimo ndani kinaendelea. Katika kipengele hiki naomba niweke msisitizo. Achana, itambue roho ya uchungu inavyoyaharibu maisha yako, ni pamoja na kuiondoa neema. Jambo la kwanza, jitahidi sana unapoumizwa yale maumivu kuyaondoa. Ukiyaruhusu yashinde na kesho yaendelee, huwa yanaingiza roho kamili ya uchungu. Ndio maana ukianza kuyaelezea yale mabaya uliyofanyiwa, unashangaa machozi yanaanza kumwagika. Maana yake kuonyesha kwamba roho ya uchungu inastawi. Ilikuwa ni shina, sasa hivi ni gogo zima limo ndani, ni mti mkubwa. Na wengine ukikumbuka tu maumivu yale, unaona ghafla network zinahama, macho yanakuwa mekundu na kifua kinajaa na machozi yanamwagika kama chemichemi saa ile ile. Lakini ukisema ujilize mwenyewe hayatoki. Lakini ukikumbuka tu ulivyofanyiwa, unaona kila kitu kinafunguka, machozi yanabadilika na kuwa mekundu kama pilipili. Alafu baada hapo kila kitu kinabadilika, kinabadilika, unaanza kushangaa machozi yanamwagika kama maji. Kile ni kifungo cha uchungu, ni shina la uchungu. Shina hili lina nguvu sana. Hebu soma Kumbukumbu la Torati sura 29 mstari wa 18. Lina nguvu sana shina hili. Roho ya uchungu ina nguvu sana. Yeyote aliye na roho ya uchungu hii anaweza akamtamkia mtu kama amemsamehe, lakini hajasamehe, na ni vigumu sana. Kumbukumbu la Torati 29:18. Naomba nisome. Kumbukumbu la Torati sura 29 mstari wa 18, Biblia inasema, asiwepo mtu katikati yenu mume wala mke wala jamaa wala kabila ageukae moyo wake leo amwache Bwana Mungu wetu kwenda kutumikia miungu ya mataifa hayo. Lisiwe katikati yenu shina lizaalo uchungu na pakanga. Hiyo pakanga nimeifuatilia kwa undani sana. Biblia zote zinaeleza pakanga ni uchungu wa zaidi ya aloe vera. Mnahitaji kwa Kilugha? Aloe vera mnahitaji kwa Kilugha? Ishubila. Wakisema wanaweza usielewe. Kila mtu ana namna yake. Wengine wanasema si magaka, si vitu gani kadhalika. Shubira. Yaani ni uchungu wa hali ya juu sana. Uchungu ule unakuwa hivi. Unapokwazwa mara kwa mara. Ndio maana naomba kidogo mnisamehe wala ambao unakuta, lakini sio tu hao. Unaolewa kaumri kadogo. Unaingia kwenye ndoa ambayo mwenzako alijipanga mapema. Alafu unakoswa watu wenye hekima wa kuwashirikisha mambo yako ili wakuombee. Unakuwa kuanzia asubuhi unalia, akija mwenzako anakukuta unalia, anakula anaenda kwenye timu ya Simba au Yanga, anarudi saa 8 unalia. Unafika wakati unakonda kama bibi wa miaka 90, wakati huna hata HIV. Kwa nini? Yale makwazo unaumizwa mpaka unakosa stamina ya afya. Unafika watu unakula chakula hata kieleweki, ni kama vile unakula tu, unakula aloe vera hata ieleweki unakula chakula gani. Unapokisukuma kinagoma kwenye koo hapa, kwenye esophagus kinagoma. Unafika wakati hujielewi. Unaweza kama unatembea huelewi kama umechana nywele hata uelewi. Yaani hujui, unatembea kama picha picha. Shina la uchungu linaharibu afya.
Shina la uchungu linabadilisha shape ya mtu. Shina la uchungu linaua mahusiano. Shina la uchungu ni zuio la msamaha. Shina la uchungu linaondoa thamani na maana ya maisha. Bora nife. Hiyo ni roho ya uchungu. Halafu roho ya uchungu inaweza kumzawadia mtu zawadi. Kuna watu ambao wamekaa na roho za uchungu, baada ya muda walihisi mioyo ni kama vile akikumbuka moyo pumzi inapungua. Huyu anakaribia kwenda kupepewa. Yaani akikumbuka matukio anaona pumzi inapungua. Inabidi akae kwenye mti aanze. Alafu anamwambia mwenzake, utaniua. Wala hata hashughuliki naye. Kwa hiyo shina la uchungu linabadilisha mfumo wa maisha. Ukiwa na shina la uchungu linapunguza siku za kuishi, maana yake pressure iko mlangoni. Lakini pia shina la uchungu linabadilisha mpaka sura ya mtu. Wenye uchungu sana akicheka ni kama dada yake au kaka yake na Idi Amin. Yaani kucheka kwake hakueleweki. Kueleweki hata kucheka kwake. Yaani hata meno ya huko hayajai kuonekana. Akicheka umeleta, okay, ingiza ndani. Hey, hey, imetoka. Kwisha kazi. Maana ndani hajawahi kupata mguso mpaka ndani yake hadi maini na utumbo nao ukacheza cheza. Haijawahi kutokea. Toka ingie kwenye kazi ile, kwenye duka lile, kwenye ndoa ile, kwenye maisha yale, ni majungu hadi majungu. Akiingia majungu, alipo anajilinda kusema vibaya tu. Ndio maana ukiwa unatembea ukiangalia kushoto na kuangalia unasema na hawa ni wabaya wangu. Ukiwa unatembea ukaona mtu amekutana na huyu ni mbaya wangu. Yaani unajihisi tu vibaya. Ukikaa hivi kuna mtu amekuangalia, huyu huyu nilikuwa namuomba Bwana nimjue, kumbe ni huyu. Yaani nakuwa mtu wa hisia ya ajabu sana. Nakuwa kama mtu ambaye amevaa nguo nzuri halafu akaingia mara ya kwanza mjini anapojiangalia. Yaani umevaa nguo nzuri kabisa ndo mara ya kwanza kwenda mjini. Yaani unacheki unajicheki, ni kama vile ni kioo. Yaani unacheki unajicheki, unakopita unacheki unajicheki, ni kama kioo. Shina la uchungu limesababisha kufupisha maisha ya watu. Wako watu wengi wamekufa kabla muda wao. Na likiwepo shina la uchungu, kwa nini ukafa kabla muda wako? Ni hivi. Likiweko shina la uchungu, unaomba maombi ya kumlazimisha Mungu ajibu saa ile ile. Naye hataki kulazimishwa. Ndio yale maombi ya mkataba. Niko mbele zako Baba. Mwanangu asipookoka ndani ya miezi 6, nitajua jambo la kwanza jehanamu anaenda. Jambo la pili, huyu sio mtoto wangu. Jambo la tatu, yani ndio yale inafika miezi 6 mtoto wako ndo anakuwa mbaya kuliko hata ambavyo ulianza maombi. Shina la uchungu linasababisha mtu akate tamaa katika kila eneo. Ni roho kamili. Ndio maana akasema, angalieni, mtu huyo isimpungukie neema. Shina la uchungu likaibuka na likawa najisi watu ambao hawahusiki. Mtazame jirani yako, anafananaje? Kuna shina gani liko ndani? Kuna wengine mna mashina mmeyalea mpaka kanisani humu. Mnaimba kwaya, mna maroho hayo. Akifanya tu kidogo inaanza kesi ya hali ya juu, tena ya viwango vya juu. Kwa sababu gani? Lilikuweko shina linatafuta mahali pa kuanzia. Yaani huwa mnaishi hivi. Likiweko shina la uchungu, simekwazana muda mrefu, mnakuwa mnawindana nani wa kwanza kumkosea mwenzake. Na kwenye ndoa hivyo hivyo, shina la uchungu likiweko, yani mnategeshana nani wa kwanza kumkosea mwenzake. Yaani hivi kila mara tu nawinda, akiuliza mbona hiki hujakileta, ulitoa hela, kwa nini ukiniomba wewe hujui? Yaani hivi ni mkato juu ya mkato, kwa sababu wote mnawindana nani wa kwanza kukosea. Tunaelewana watumishi wa Baba? Kwa shina la uchungu linapoibuka, neema inapungua. Kama ndani yako shina la uchungu lipo, ujue neema imepungua kwako. Na kama shina la uchungu litaongezeka, neema itatoweka kabisa. Lakini vile vile shina la uchungu likiweko, kuna watu ambao unatembea nao ni lazima utawaambukiza. Ndio maana anasema hivi, shina la uchungu litawanajisi na wengine. Maana yake ni kwamba shina la uchungu likiweko kwako, marafiki zako wote kuna hatari ya kuambukiza zaidi ya HIV inapoambukizwa. Unakuta wakati mwingine Kuna vitu ambavyo una mtu ambaye umeshikamana naye kama rafiki, lakini kumbe ana roho ya uchungu ndani yake. Unafika wakati yule mtu anaanza kuwaelezea mapito yake aliyoyapitia, halafu badala ya kumwambia samehe, mnamsaidia kulia. Huoni kwamba mmebadilishwa darasa? Badala ya kumwambia hivi tunaomba usamehe, mnaanza kumsaidia kulia. Ulipigwa ndio. Uliumizwa wapi hapa? Na mkono kufanya hivi ni yeye. Jamani, machozi yanaanza. Yaani unakuwa na rafiki anayekubadilishia mpaka anakupa zawadi ya roho ya uchungu. Nimekwambia mambo mawili tu. Ukiwa na mtu anakueleza uchungu, mambo ya uchungu, muulize hivi, unanieleza ili nijue au nikupangue? Siwezi. Nashukuru kwa kujua, nataka niyapangue kwa sababu sitakubaliana na wewe uwe rafiki yangu ukiwa kwenye uchungu kama huu. Hatutafika. Na roho ya uchungu ina tabia ya kuambukizwa. Baada ya muda utashangaa na unaanza kulialia kama alivyokuwa analia yule. Sababu ya pili ya ongezeko la neema, Petro wa kwanza sura ya 5 ule mstari wa 5 na Yakobo 4 mstari wa 6. Naomba nisome katika kile kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 6. Anasema hivi: lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Sababu ya pili ya ongezeko la neema ni unyenyekevu. Nini maana unyenyekevu? Unyenyekevu ni hali ya kujishusha chini ili wengine wawe juu yako. Ndiyo maana Yesu alijishusha chini hadi akawatawaza wanafunzi wake ambao walikuwa ni wadogo wake, yeye ni mkubwa wao, lakini akashuka chini hadi kuwatawaza. Na akasema atakayetaka kuwa mtu mkubwa lazima awe mtoto mdogo, kama awe ajishusha awe kama mtoto mdogo. Kwa hiyo ni hivi, unaposoma kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 6, unaona wazi kwamba mbili ya sababu ya ongezeko la neema ndani yako ni unyenyekevu. Unyenyekevu unapoongezeka na neema inaongezeka. Unyenyekevu unapopungua na neema inapungua. Unyenyekevu unapoisha kabisa na neema inatoweka, yanabaki majivuno. Watu wengi sana waliojivuna katika utumishi wao hawakufika mbali. Baada ya muda walitoka kwenye chati. Na unyenyekevu unapimwa kwenye mazingira ya kawaida kabisa ya watu wote unaoishi nao. Kuna wengine unyenyekevu wao mpaka wafike kwa wakubwa zao. Akianza kutamka neno boss na mikono naikunja, boss, shikamo boss. Akifika nyumbani ni simba. Unyenyekevu wao upo kwa ajili ya kutafuta faida, sio unyenyekevu wa utu wa ndani. Bwana Yesu atusaidie. Unapomwona mtu kiburi kimepanda, alikuwa anashauriwa hashauriki, alikuwa anakosolewa hakosolewi, alikuwa anaelekezwa hafundishiki, hata kama anajiona yuko sawa, baada ya muda ataanza kuporomoka, maana neema inaanza kuisha. Unapoona unyenyekevu umeongezeka, amekuwa mtu wa kushuka chini zaidi, na neema inaongezeka. Neema ikiongezeka, inaanza kuvuta baraka mbalimbali kwenye maisha zije kwake. Neema ikipungua, inaanza kupangua baraka zote zilizoko ndani yake zitoweke. Tunaelewana watumishi wa Baba? Tunaelewana vizuri? Ukitaka kujifunza, angalia mahali ambapo Mungu aliwahi kukupeleka. Ulikuwa mnyenyekevu sana. Ona maisha yale ambayo uliyokuwa nayo. Baada ya muda ulizoea, ukawa mbabe, ukaanza kujibu ovyo ovyo. Hebu angalia mwisho wake. Ulishangaa tu ghafla umekuwa mtu wa kawaida. Baada ya muda ulishangaa wanasema huyu mtu naona anatakiwa naye awe mkurugenzi.
Katafute na ofisi yako. Hatuwezani kuwa wakurugenzi wawili kwenye ofisi moja, maana na wewe ni mbabe na mimi ni mbabe. Nenda katafute na wewe ofisi yako. Unaachishwa kazi kwa mazingira ya kizembe. Mazingira gani? Kiburi. Kuna watoto wengine wamekoswa neema kwa wazazi wao, kwa sababu wanapoinukia wanawajibu wazazi wao kama washikaji zao. Mama yake anamwambia, mwanangu, hiyo nguo sio ya kanisani. Anamwambia, mama, wewe nenda zako na mimi nakuja. Kwanza tuende wote pamoja. Wewe, watoto wote lazima tuende kanisani. Mama, sio harusi yenu, sio jubilei. Wewe tangulia, mimi nakuja. Hii sio jubilei. Mama anajiuliza, labda kwa sababu ni watoto wa mjini, hawa si anakuja kutokezea hivi, anaenda kutoa sadaka. Ni kama vile ameenda disco akasahau kwamba nilikuwa naenda disco nikaja kanisani. Yaani kaka yake ni ovyo, haifai. Akija kuulizwa kwa nini ulivaa nguo za aibu, anamwambia mama, kwani nilikuwa uchi? Si wangenizuia mlangoni? Hilo kanisa lako nitalihama muda sio mrefu. Alafu mimi siku hizi sipelekeshwi sana kama unavyofikiria. Mimi ni soma wa nani? Kiingereza cha kubumba bumba. Takieleweki. Unamjibu mzazi wako hivyo, anaweza asifanye lolote, lakini neema inaanza kupungua. Kwa kadri unavyomjibu maneno ya aibu mzazi wako, na ndivyo neema inavyopungua kwako. Ila huwezi kujua. Unaweza usione muda ule ule matokeo. Unaweza ukawajibu walezi wako vibaya. Unaweza ukawa unaishi nao vibaya wazazi wako, usione matokeo muda ule ule. Kumbe kwa kadri unavyowajibu vibaya ndivyo neema inavyopungua. Baada ya muda unashangaa una degree, una master, una PhD, lakini maisha yako hayaendani na PhD yako. Unapokea mshahara mzuri, lakini maisha yako hayana baraka pamoja na kuwa na fedha. Wengi wanajua kuwa na fedha ndo baraka. Unaweza ukawa nazo na usiwe na raha ya zile hela. Ukashangaa kazini kwako, yani mikiki mikiki iliyoko, yani kila mara unachobekewa, yani ustawi, ustahimili, ukai imara. Kwa nini? Kuna vitu vilitokea kule nyuma. Unaweza kufikiri umerogwa ofisini, kumbe ni wewe mwenyewe ulitengeneza mambo kule nyuma ambayo yanakufuatilia sasa, kulipa kisasi cha kupunguza utulivu wako ofisini. Lakini kuna wengine si tu wazazi wao wa kimwili, hata wazazi wao wa kiroho. Kuna wengine wazazi wao wa kiroho wana tabia kuwajibu ovyo ovyo. Anamfundisha Sunday school, anamjibu tu vyovyote vile. Ni mwinjilisti wake, ni mchungaji wake, huyu kwanza naye anamjibu vyovyote vile anavyojisikia. Alafu anamwambia unaweza kunifanya nini wewe? Kwanza mimi ndo unaishi kwa sadaka yangu. Jitathmini. Pasipo sadaka yangu wewe haupo hapa. Mchungaji anainama anasema, Mungu, nisahaulishe jambo hili. Sitaki kabisa hata kulikumbuka. Baada ya muda anasema, unaona nilivyo, kumbe mwarobaini wake ni kumcrush huyu mchungaji. Nilipomcrush ameniogopa, azime anashika, kumbe hakuogopi, amemwambia Mungu lifute kwenye kichwa changu nisije nikalikumbuka. Baada ya muda mambo yako yanakuwa hayaendi. Kwa nini? Ulijiingiza kwenye mazingira ya mapambano, neema ikatoka bila wewe kujua. Ogopa sana kuanzisha migogoro na watumishi. Ogopa sana kuanzisha migogoro na wazazi wako waliokuzaa. Kwa nini? Unapoona jambo haliendi, ukishindwa ushauri wako kupata kibali, omba maombi ya mabadiliko, sio kutumia nguvu za mwilini. Utashangaa neema imetoka kwako. Ulikuwa unatarajia kuwa mtumishi mkubwa wa Mungu, unashangaa ghafla ile neema inatoka. Unakuwepo tu kama picha picha. Tunahitaji sana damu ya Yesu ituvunje vunje, tuwe wanyenyekevu. Tunapokuwa wanyenyekevu ndo neema inaanza kuongezeka. Neema haiongezeki kwa mbabe. Neema haiongezeki kwa mjuaji. Kuna watu ambao ni wajuaji, kila kitu anakijua, lakini sio kwamba anakijua katika hali ya uzuri, ni kukijua tu kama vile nayo ni namna ya kuchezesha fulani kubeti basi. Oh, mambo ya rohoni sio ya namna hiyo. Tunahitaji kushuka, kuvunjwa vunjwa na damu ya Yesu ili kiburi chote kiondoke. Tuwe walaini, tuwe watu ambao tunakubali, tunaweza tukashuka, tukafanya kazi. Kiburi kinavyopanda na ndivyo neema inapungua. Unapomwona mumeo kiburi kinapanda, hashauriki, neema inapungua, anakuelekea mbele, hawezi kutoboa. Unapomwona mkeo unamshauri, hakuelewi, kiburi kinapanda, marafiki zake washauri ni wale wa nje, ujue neema inapungua. Anakuelekea mbele, kuna vitu vinaenda kupungua.
Unapoona mwanao hakushirikishi vitu vyake, anawashirikisha watu wa nje, anafikiri wao ndo marafiki bora, ujue neema inapungua, anakoelekea kuna ukuta. Maana Mungu ni Mungu wa haki. Anajua wazi kwamba unayemdharau ndio tumbo ambalo lilipita, ndio tumbo lake ulipita kwake. Mama yako unamdharau, lakini tumbo lake ndio lililokuleta duniani. Unapomdharau, Mungu anajua ni wa haki. Anashuka mpaka anashuhudia namna alivyohangaika. Kuna neema anaipunguza kutoka kwako. Tunaelewana vizuri watumishi wa Baba? Lakini pia kuna wengine neema imepungua kwa sababu ya mvutano. Hawataki kupatana na watu waliowaumiza. Hicho ni kiburi. Watu wamekukosea, wanakuomba msamaha, hutaki kuwasamehe. Unawazungusha kama mchezo wa bembea. Usiutumie udhaifu wa mtu kumwadhibu, hata kama alikukosea na wewe bado safari inaendelea. Unapotumia udhaifu wa mtu kumwadhibu, maana yake unapanda mbegu na wewe ya kuadhibiwa katika udhaifu wako. Lakini dalili nyingine ya kiburi cha uzima ni kutokutawaliwa wala kuongozwa. Yaani wewe huongozwi. Yeyote anayesimama kuwa kiongozi mbele yako unamwona chini kama mtu aliyevaa yeboyebo. Yaani unamcheki chini sana. Yaani huongozwi, hutawaliwi. Unavyoamua wewe kichwa chako ndo rais, ndo waziri mkuu, ndo mawaziri, ndo masekretari wote. Ukiamka asubuhi naenda Kariakoo kuzurura, unaondoka unaenda Kariakoo unarudi jioni. Ukiuliza ulikuwa wapi? Kwani mama mishemishe zangu zote mpaka uzijue kila kona? Kwa nini mama tunafuatana kama mchwa? Hujulikani hata umekula wapi. Na ujue pia kwenye somo hili, kama tungesoma kule mbele, kuna kakipengele kanasema kwamba usifurahie kuna kula kula vyakula sehemu yoyote. Unaweza ukala vyakula ukala nguvu za giza ndani. Maana kuna kipengele kinachosema namna ya kuingia kwenye magano ya damu pamoja na chakula. Kwenye chakula zinaweza zikaingia nguvu za giza na ukaambulia mapepo kwa sababu ya kula kula kwako ovyo. Ukitaka kujua hayo, muulize Yesu wakati anafanya sakramenti. Injili ya Yohana anasema hivi, alipofanya sakramenti alimpa mkate Yohana, Bartholomayo, wote kabisa. Alipofika kwa Yuda Iskariote naye alimpa. Cha ajabu, kila aliyempa mkate alipokula, Yesu alirudi ndani yake. Alipofika kwa Yuda Iskariote, alipompa ule mkate akale, alipoula ule mkate, badala ya Yesu kuingia ndani ya Yuda Iskariote, Biblia inasema kwamba pepo liliingia kupitia mkate ule ndani. Alafu alipoula ule mkate, pepo likaingia. Yesu akamwambia Yuda Iskariote, fanya linalotakiwa kulifanya. Kwa sababu gani? Umekula mkate ambao haujaniingiza mimi Yesu ndani yako, umemuingiza Lucifer. Fanya unachotakiwa kulifanya ili niende haraka msalabani, kwa sababu aliyeingia ndo mwajiri wako, amepitia kwenye chakula. Kwa hiyo kuna mazingira mengine unakuta unazurura, unakula vyakula ovyo ovyo, lakini usione impact yake pale pale. Kuna mtu mmoja alitoa, siku moja tulikutana naye aliposikia somo hili, lakini baadaye tukawa tumekaa naye tukazungumza. Anasema yeye kilichotokea kwenye maisha yake, alifanyaje? Alikuwa anasafiri, ghafla asubuhi na mapema alihisi njaa kali sana, akaenda kwenye mgahawa, akala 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 akala, akawa ameondoka. Baada ya siku kadhaa akawa anasikia tumbo kama linanyonga, kama tumbo linanyonga, hakujua. Baada hapo tumbo likawa tumbo, akaenda hospitali akapima, wanasema hatuoni chochote tumbo. Wakati mwingine sasa akawa anatapika mpaka damu. Amekuja kwenye semina akasikiliza semina. Baada ya kuingia kwenye maombezi, kilichofanyika ni kwamba aliweka imani, hata hajui chochote. Baada ya kuomba, nilishangaa mwanaume anatapika chakula kibichi na kuna damu inatoka. Nilipoomba ikabidi sasa nimweke pembeni. Baada ya maombi mazito, mapepo yakalipuka. Anasema hivi, tuliingilia kwenye kile chakula, alikila siku moja asubuhi kwenye ule mgahawa. Nikauliza, kwani migahawa yote na matatizo? Akasema hamna. Mwenye mgahawa alienda kwa mganga wa kienyeji akaweka agano, wa kwanza kula ndo abebe matatizo yangu, wa kwanza kula ndo aondoke na hali ya umaskini wangu, wa kwanza kula na wapa zawadi yenu. Maana atakayekula nimeshamtoa zawadi, auawe na mapepo.
Ikabidi kuanza kuomba sasa. Kuomba ndo yule mama akadhihirika, akatoka na mapepo. Alipofunguka nilikuwa nimemrekodi, akasikiliza akasema, mtumishi, nikamchane chane kwenye kamgahawa kako. Nikamwambia amna, usiende kimwili. Nataka niende nikamkanyage kanyage, nikakapiga na kamgahawa, nikachome moto, nikafie jela. Nikasema usifike huko. Vita vya rohoni ukivipeleka mwilini utashindwa wewe, utaenda kufia jela, na wakati mwenye makosa ni yeye, lakini atakushinda. Nataka uelewe. Watu wengi wanakula kula lakini hawajui kwamba shida sio shibe, ni nguvu gani iliyoko ndani ya chakula. Kwa tunahitaji sana kuona damu ya Yesu na tuvunja vunja, tunaketi kwenye unyenyekevu. Unyenyekevu unapoongezeka na neema inaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Oh, unyenyekevu unapoongezeka na neema inaongezeka. Yawezekana ulikuwa huombi kwa sababu ya kiburi, kwamba niombe nini wakati na kila kitu. Unyenyekevu unapoongezeka unaanza kumtafuta Bwana. Hata kama una magari matano, oh, unaweka pembeni, unasema magari ni ya duniani lakini Yesu ni wa kuishi milele. Hata kama ni trillionaire, hata kama ni bilionea, hata kama ni nani, unaingia kwenye maombi mpaka unalia, mpaka unailalia sakafu, unasema ardhi hii ni asili ya mwili wangu, mwili wangu nautisha kwa damu ya msalaba. Ardhi, sikia neno la Bwana. Unapotea kana kwamba hauna chochote, kumbe wewe ni tajiri. Ukiona umefika level ile, ni viwango vya unyenyekevu vinavyoonyesha kwamba kuna neema imeongezeka. Tunaelewana watumishi wa Baba? Sio kwamba ulikuwa na kamtaji ka 200,000 au na milioni 2, hata kufumba macho ufumbi. Wakianza kuomba unatoa macho tu kila wakati. Oh jamani, omba, omba. Hao wanaolia, wanaomba wanalia, hawa hawana hata hela ya kula. Pole yao, pole yao. Yaani una ya kwako tu kichwani. Jamani ombeni, ombeni, ombeni. Badala ya kuomba kwa sababu ndani kuna milioni 20, unaomba kama milioni 20 kweli. Baba nakushukuru. Huyu naye analia hana chakula huyu. Baba nakushukuru. Una hata mavazi yake, nakushukuru Baba, nakushukuru kwa kuonyesha maajabu. Unajua kanisani ni mahali penye mchanganyiko, wengine hawajala. Yaani una ya kwako tu kichwani. Ukiona mtu amedondoka chini unasema ya huyu angekuja kwangu kwanza nikamfanyia shopping kabla ya maombezi, hangedhalika. Yaani una ya kwako tu kichwani ya ovyo ovyo. Vituko sasa. Tukitangaza kwamba kwa lazima kesho tunafunga, unaenda kufanya shopping kana kwamba unakufa kesho kutwa. Wekeni mayai nikifungua nitakula, wekeni maziwa nikifungua nitakunywa, wekeni, yani mazakazaka mpaka fridge inalewa. Wewe ni mazingira gani hayo? Hiyo ni dalili ya kwamba wewe hujavunjwa vunjwa na Kristo. Hujamwona yule baba ambaye alisema alikusanya vitu vyote akasema ye nafsi ule ushibe maana Bwana amekupatia. Halafu usiku mwandishi anasema akaja Bwana akasema, wewe mjinga wewe, hujui kwamba uhai wa mtu hautokani na vitu. Ondoa majivuno, ondoa kiburi. Kiburi kinaondoa neema, kinapunguza neema. Ndio maana wakati mwingine unafanikiwa, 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 baadaye unapromoka. Unaweza ukasingizia na wachawi, kumbe sio wachawi, neema imeisha. Na mlivyo wataalamu, mkifanikiwa hamuombewi. Mkiona uchumi umeyumba, jamani niombewe. Yaani unabadilika ghafla. Unaanza na kuorodhesha. Yaani mtumishi nikikaa pale kwenye kibanda pale, nashtukia tu hela zinapungua, kumbe ni mawazo, ukizihesabu ni zile zile tu, mawazo yameshazidi. Naomba uelewe, kama umesimama vizuri na uchumi wako, naomba hakikisha hiyo neema haitoki, haipungui. Inapopungua neema inapungua na mafanikio yako. Kuna wengine walipelekwa shule walikuwa ni majinias sana. Sio kwamba shetani aliwafuatilia kule mashuleni. Walipoona kwamba wao ni wawani wani kila mara, waliingia kwenye madawa ya kulevya, wengine kwenye uzinzi, wengine kwenye raha ambazo hazina maana. Akili yao ilianza kupunguziwa uwezo kwa sababu neema ilipungua. Walipoanza kufeli, walianza kuwashika mashati marafiki zao. Huyu ndiye anayeniroga, haiwezekana wa kwanza. Kumbe neema imepungua kwa sababu ya kiburi kilipoinuka. Muda wangu umeisha, nasikia kengele inagonga juu. Kengele inagonga.